Huyo ni namba 013.
My name is Robina Namusisi. I work for the International Republican Institute as the country director here in Tanzania. We are very happy and excited to be part of this Boda Boda Feast, Boda Boda Festival, the Bodaboda Superstar. We were persuaded to be part of this as it meets one of the objectives.
Asante, asante, asante DJ Kobo. Asante sana, asante sana.
This is an event that is supposed to be bringing together the communities, the law enforcement, the youth, the boda boda transporters to come together, participate in games, participate in different activities, but all in the name of cohesion, building community cohesion, building cohesion of the community, not just in this area, but also in Tanzania, in Dar es Salaam.
Yule ambaye anasimamia mashindano ya bodaboda, tunampandisha msanii mmoja, alafu utatuletea washiriki wetu wote 10, tutataja mshindi, wote watapata zawadi, lakini mshindi wa kwanza ndiye atakayeondoka na pikipiki. Asante sana. Mnampandisha msanii gani sasa? Bwana, anapanda jamaa mmoja anaitwa Chilionea, popote alipo ajitayarishe, lakini Chilionea, sio kuna milionea, chilionea, Chilionea, sasa kuna chilionea.
Tamasha hili ni tamasha la kumsaka dereva bora wa bodaboda katika mkoa wa Dar es Salaam. Tamasha hili limeandaliwa kwa ushirikiano mkubwa kabisa na wenzetu wa International Republican Institute, IRI, ambao hili ni shirika la kimataifa lenye makao makuu yake Marekani, lakini linashughulikia sana na mambo ya kuhamasisha amani miongoni mwa jamii. Tamasha la kutafuta dereva bora wa bodaboda mkoa wa Dar es Salaam limeanza yapata zaidi ya wiki tatu kwa kushirikiana na wadau wa usalama barabarani, kwa maana kwamba Police Traffic kwa ngazi ya kitaifa mpaka ngazi ya mkoa.
Asante Bobo, asante Bobo, asante Bobo. Naona hii raundi ya pili au raundi ya mwisho kabisa kumpata mshindani wetu ndio imekwisha, na tunasogea jukwaani, tunasogea jukwaani tuweze kujua nani leo anaondoka na pikipiki aina ya King Lion.
Tunawashukuru sana wenzetu wa Police Traffic kwa maana kwamba ndio walioshughulikia kuanzia uratibu wa madereva hawa toka 5,000 mpaka kuwapata wapatao kama 20 ambao wameingia katika shindano hili.
Tunasogea jukwaani tuweze kumjua mshindi wetu.
Tumeanza asubuhi, kulikuwa na mashindano kati ya madereva bodaboda na polisi kwa mpira wa miguu.
Ndio atakayeondoka na pikipiki aina ya King Lion. Wewe kuanzia kesho yeye atakuwa na pikipiki yake.
Mechi ile imechezwa, mshindi alikuwa polisi kwa kushinda goli 2-0, na polisi wamepata zawadi ya pesa taslimu shilingi 300,000 pamoja na jezi, na mshindi wa pili kwa maana bodaboda nao wamepata pesa taslimu shilingi 50,000 pamoja na jezi.
Ni furaha, ni furaha sana. Unataka kesho anakuja anakuwa na pikipiki yake wewe, acha tu bwana. Ambayo imeshasajiliwa kwake. Pikipiki ina umuhimu nyumbani bwana. Inasaidia. Pikipiki za King Lion ni pikipiki imara, pikipiki ambazo vifaa vyake au vipuri vyake vinauzwa kwa bei rahisi, na ni pikipiki ambayo inaweza kukaa kwenye lami bila kutetemeka tetemeka.
Hiyo ni session ya kwanza. Session ya pili ambayo tunaingia sasa hivi ni ya kumpata dereva bora wa bodaboda.
Hata kama nyumbani luku ya umeme ikiisha pale, huwezi kutoa gari kwenye geto, unatoa pikipiki unapata umeme.
Dereva bora wa bodaboda hapatikani kirahisi tu. Kutoka watu 5,000 mpaka watu waliobakia hao 20, kuna vigezo mbalimbali wamepitia katika uchambuzi mpaka kuwapata hao wa 20.
Kule Buguruni ile Tabata huko. Sawa sawa. Kule kwa mganga. Ndio maana yake. DJ Kobo, rusha kidogo wakati watu watakupa hewa.
Na swala la kuwaratibu kwa maana kuwachuja, kuwapata limefanywa na kitengo cha VETA ufundi pale Kurasini chini ya jeshi la polisi.
Yeah, asante DJ Kobo, tulia kidogo.
Wana vigezo vyao, vingine ni physical kwa maana kuendesha chombo katika vikwazo mbalimbali, vingine ni maswali ambayo ni oral questions kulingana na mambo ya usalama barabarani.
Mwanaume tumeumbwa katika sura mapozi 9. Wanaume tumeumbwa kwenye sura yenye mapozi 9. Ehe, pozi la kwanza, pozi la kwanza hilo la kumrudia mkeo saa 9 usiku.
Unaona. Sasa hivi hapa wako kwenye hatua ya mwisho ya vikwazo pia na umahiri wa kuendesha pikipiki.
Hebu vua kofia tulione vizuri, vua kofia tulione vizuri. Angalia pozi la kwanza hilo, unamrudia mkeo saa 9 usiku